Vitu tukikufundisha unaweza usielewe ukaona kama ni uchawi. Kama Yesu anaamrisha maji yanakuwa divai, imagine unakuwa level ambayo hununui mafuta, unajaza maji kwenye gallon, unaiambia katika jina la Yesu, unakuwa mafuta ya kula katika jina la Yesu. Baada ya hapo na mimina, mnakanga, mnakula. Inawezekana. Hakuna kitu kitakachowashinda. Lakini mtumishi, mbona wewe ndio hujakuwa brother, wewe ndio hujakuwa. Lakini Yesu amegeuza maji yamekuwa nini? Divai. Aliweka kemikali. Alafu anakuambia mtafanya kuliko yale niliyo. So kumbe kuna kiwango cha kukua katika Kristo Yesu, ukamjua kwa undani, kiwango ambacho huendi sheli. Brother, huendi sheli. Huendi sheli. Unajaza mafuta maji hapo, anasema katika jina la Yesu, petroli hapa, diesel hapa, nyinyi gia, unatembea kuhubiri injili. Hakuna mkwamo. Hiyo ni level nyingine ya kuamrisha nini? Viumbe. Kwani mna gari iliyotengenezwa kwa ajili ya maji ikasitishwa? Si mnakumbuka? Kuna gari ilitengenezwa inayotumia maji ikasitishwa, Waarabu wakaamua wale jamaa Marekani, wakamwambia utatuharibia, utatuletea maskini. Kwa sababu sisi tuna mafuta, tunategemea mafuta. Unagunduaje gari inayotumia maji? Anakutengenezea gari lao la petroli, wewe unaweka maji. Alafu anasema maji katika jina la Yesu, ukiwa uko ndani, wewe ni petroli tu. Shwa, unatembea. Ukiona akili yako inakataa, ujue hiyo ndio yenyewe. Kwa sababu hiyo sio akili ya kawaida. Hiyo ni zaidi ya nini? Ni zaidi ya English. Ni zaidi ya Kiswahili, ni zaidi ya lugha hiyo unayosikia, ni zaidi. So ni level nyingine ya ufahamu katika Mungu. Brother, ndoo moja ya mchele ulionunua pale, siku ukikua huendi dukani tena. Unaambiaje kuanzia leo mchele usiishe? So wanachota, wanapika, mchele hauishi. Kwani hamna mwanadamu aliyefanya hayo? Hayupo. Jina lake ni nani? Anaitwa Elia. Si ndio? Elia alimwambiaje mama, mama wewe nipikie kwanza mimi nile. Baada ya hapo Biblia inasema vitu havikuisha. Kapu la unga likukauka, mafuta hayakuisha. Na ingekuwa mara moja ungesema ni bahati mbaya. Elisha naye akaja akaambiwa mume wangu amekufa, kaniachia madeni hapa. Akaambiwa hamna shida, una nini? Akasema na mafuta. Akaambia zima mavifaa, mimina brother, mafuta hayajaisha. Akaambia uza, lipa madeni. Huyo ni mwanaume kama sisi, mwanadamu kama sisi, mwenye Mungu kama sisi. Na wewe umefichwa huyu Mungu, umepewa dini. Hujaambiwa kuhusu Mungu, umepewa dini. Sio umekupatia dini. Wewe ni tuonane milele. No. Kabla ya kuonana milele hapa hapa kwanza unaamrisha mavitu yanatokea. Unaamrisha mavitu yanatendeka katika jina la Yesu. Ukiona haviingia akilini ujue ndio yenyewe. Ukiona vinaingia akilini hiyo sio yenyewe, sasa hiyo ni ya duniani. Kwa wakati Elisha anamuongezea maji mafuta pale nyumbani kwake, sikuone hayakuwepo. Yalikuwepo, ila mama alikuwa ni nani? Maskini. Na ndio maana alimtengenezea kiwanda cha mafuta pale pale ndani, akamwambia kafanyeje? Kauze. Hiyo level gani ndogo hiyo? Hey, imagine ni level tu ya kawaida ya kucommand nini? Nature. Viumbe tu. Yesu anadaiwa kodi, washikaji mnaelewa hizi mambo. Yesu anadaiwa kodi, hana hela. Yesu ulimsikia akitetemeka akamwambia no, Petro, wewe kazi yako ilikuwa ni nini? Ni kuvua. Hamna haja ya mimi kutumia vitu vingine. Wewe ndo kazi yako, nenda kakavue. Sasa inakuwaje? Wewe katoe tu samaki wa kwanza tumfungue mdomo. Kuna ile iko pale. Nani aliweka ile hela kwenye mdomo wa samaki? Mbona kuna mtu aliwekaga? Kwenye ngoja nituze hela kwenye mdomo wa samaki. Kuna mtu aliwekaga ile hela? No. So Yesu alitumia professional ya Petro kwa sababu anajua ni mzuri kwenye kuvua, sio mkulima yule. Ila anapoenda kuvua yule samaki, kwenye mdomo wake Mungu akaweka hela. Kwa neno la nani? La Kristo. So jamaa anafungua mdomo namna hii, anakutana na hela, analipa kodi. Yesu huyu hapa, watu wana njaa. Yesu anasema mna nini? Yesu anaambia wapeni nini chakula. Maana Yesu anajua hii issue ya muujiza kufanya kuwapa chakula. Mnayo. Anaambia wapeni ninyi chakula, washaje wasema hatuna. Na kuna kijana mmoja hapa ana samaki wangapi? Wawili na vipande vitano vya nini? Vya mkate. Biblia inasema Yesu akavinyanyua juu akamshukuru Mungu. Sio akaomba. Brother hajaomba, akamshukuru Mungu afu akamwambia wagaweni watu. Vilipokusanywa vikapu 12 vilivyosalia. Ni muujiza ambao Yesu amefanyaje? Ameufanya. Lakini aliyeanza kufanya kwa mwanzo alikuwa ni nani? Alikuwa mtu mmoja anaitwa Elisha, Elia kwa mama wa Sarepta. Akaja akafanya mtu mmoja anaitwa nani? Elisha kwa kukuza mafuta. Yesu naye anakuja na kukuza nini? Chakula. Alafu akamwambiaje? Mkiniamini mimi na kulishika neno langu, yote ninayoyafanya nyie na zaidi mtafanyaje? Lakini unajua kinachokulimit ni nini? Ni mwili baba. Mwili. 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 Sema mwili. Kwa sababu ulipo Baba Lisa, unatamani kufunga, unawaza mke wangu utamwachaje yala, inabidi ukamtafutie. Nini kinachofanya unataka kutafuta? Mwili. Mwili.
Unataka ufunge na kuomba dakika 2 mwili umechoka, unataka kulala. Nini hiyo? Mwili. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu zamani kukiwa na mikutano ya Injili, hata kama ni kipindi cha mvua, wazee hawakwamishi mkutano wao. Mkutano unatangazwa, mvua inanyesha, unawaambia mbona ni majira ya mvua? Wanakuambia Mungu anajua tuna mkutano saa fulani. Brother, mvua inanyesha kuanzia saa 1, saa 2, saa 3. Ikifika saa 9 mvua inakata. Kwa ruhusu watu watoke majumbani waje wapi? Kwenye mkutano. Kuanzia saa 9 mpaka saa 12 hamna mvua. Mkutano unapigika vizuri, watu wanaokoka. Baada ya hapo, mkirudi nyumbani kuanzia saa 2 hivi, mvua hii hapa. Leo hii nani mwenye uwezo wa kuzuia mvua isinyeshe? Waliobaki na mamlaka pekee ya kuzuia, kuleta mvua au kuzuia mvua ni watu wa duniani. Kutoka wapi? Sumbawanga na wachawi wengine. Ukimkwaza na uwezo wa kusababisha mvua ikanyesha kwenye mtaa wako peke yake. Wewe huna hiyo mamlaka. Imagine ungekuwa na hiyo mamlaka na wewe ya kuleta mvua kwenye shamba lako. Mchawi anatuzidi nini? Mchawi ana uwezo wa kumletea mvua mtu mmoja, kijiji kizima akakunyesha mvua peke yako. Huyo ni mchawi. Unamwambia habari za Yesu, anakuambia hamna shida, nishushie mvua hapa na mimi nashusha mvua. Atakishusha mvua, Mungu wake ndiye Mungu wa kweli. Wangapi tutaenda kwa miungu ya Baali? Wengi tu. Kwa sababu utamwambia Bwana jidhihirishe, yuko tayari kujidhihirisha. Lakini tayari ile kiwango cha mamlaka kimefungamanishwa na nini? Na kufa kwa nini? Kwa mwili wako. Mwili haujafa sasa. Wale wameshatoa makafara yao tayari. So yeye akiamrisha mvua, mvua inasikia. Sumbawanga leo hii wanaweza kukuletea mvua nyumbani kwako peke yako. Peke yako. Hii ni peke yako. Lakini wewe mlokole, kuleta mvua kwenye nyumba yako tu ni tatizo. Achia bali kwenye nyumba yako inaweza kuwa shida. Kwenye mtaa wako ni shida. Bado. Bado. Waza ungekuwa na ile mamlaka. Waza ungekuwa na ile nguvu la kusababisha miujiza kutendeka ambayo ni ya kwako. Yaani unajua kusema ni mimi ndo nimefanya. Mbona Nigeria wenzetu wamefanya, baba zetu wa imani wamefanya hapo Nigeria. Anaambiwa mzee, huu mkutano hapa ni hawezi kufanya mkutano hapa, hapa ni eneo letu la vikao vya wachawi. Anaambia mna shida, mimi nitakuwepo hapa, tukutane sehemu ile ile. Jamaa anafika pale anasema kama ilivyokuwa enzi za Kora, ardhi ipasuke wameze. Wachawi watatu, wawili wakamezwa, akabaki mmoja bonge, akakimbia kutoa taarifa. Mpaka ile sehemu imeachana hivi, watu wawili wamemezwa wakiwa hai. Wewe mtu kama utamtania, namtania huyo mtu wewe. Acha nao watu. Ni watu ambao wamebeba Mungu dhahiri. Tumechoka kusikia habari za historia. Tukue sasa. Hapo ulipo hata ngeuza mara ya mwisho kumsikia Mungu ni nini? Hujui. Anasemaje? Kondoo huisikia sauti ya nani? Ya Bwana wao. Wewe hata sauti ya Mungu wako huijui. Na unategemea kufanya miujiza. Hata Mungu akizungumza uelewe kama Mungu amezungumza. Never. We have to grow. Tukueni, tukueni. Vua gamba la mwili. Ama anza kuishi rohoni. Na mimi sina haja kuhubiria hapa. Bwana akuinue kwenye biashara yako ni uongo. Hao walioambia Bwana akuinue kwenye biashara yako mpaka leo wana madeni. Mpaka leo wana madeni. Hao wanaoambiwa Bwana akuinue kwenye biashara yako, huu mwaka utapenya, hiyo sio injili. Hiyo sio injili ya wazee wetu. Injili ya wazee wetu ni kuhusu Kristo Yesu na uweza wake. Sio kwenye biashara kwako wewe, alafu wewe ukishakuwa na hiyo nguvu ndio ipeleke wapi? Lakini mimi niko hapa, Bwana atakusaidia kwenye ndoa yako, utapona. Ndoa utapona brother. Mungu mbinguni, baba wa dunia, aje adili na mke wako. Ni matusi. Yaani eti, Mungu Baba, nakuita kwenye ndoa yangu. Mungu aje kwenye ndoa yako afanyeje? Wewe si una akili, si una Mungu anakaa ndani yako. Kwa hekima yake unasolve nini? Ndoa. Ndoa inakulemeaje mzee? Sasa hivi divorce imekuwa kitu cha kawaida. Mkristo anaacha mke na anaenjoy maisha. Watumishi kibao wameacha wake na wanaona ni sawa tu. It's a problem. Unaachaje mke? Paulo anasema kama neema ilikuta katika nira ya mke, baki naye na usiache. Kama wokovu umekukuta hujaoa, ni bora usioe. Na amefaa kukuambia hivi, mtu atakayeoa amejiingiza katika matatizo kama neema imemkuta akiwa bado hajaoa. Kwa sababu atakuwa mtumwa wa ndoa na sio mtumwa wa nani? Wa Kristo. Je, tusioe? Tuoe. Lakini Paulo ametupa mbinu. Tuishi na wake zetu kana kwamba watu ambao hatujaoa. Maana tusishikwe na ndoa, tuwe busy na kazi ya Mungu. Na ndio maana mtumishi yote mwenye Mungu wa kweli na ana masafari marefu na Mungu, ndoa sio changamoto kwake, haiwezi kuwa changamoto. Mke anakusumbua, mke Paulo anaeleza anasema kama mke mmoja amekushinda utaweza kanisa wewe? Kama tu mke mmoja amekushinda, kanisa utaliweza? So mtumishi yote ambaye ameshindwa na ndoa, hata kama ana mamia ya watu, kama ameshindwa na ndoa, ameshindwa na ndoa, hafai kuwa kiongozi. Hiyo sio mimi, ni Timotheo. Labda mke ndo aondoke, sio umfukuze.
Yaani yeye mwenyewe aondoke, amekufanyia visa we, imeshindikana, yeye mwenyewe kafanyaje? Kaondoka, hiyo ni sawa kwa sababu ni ujinga wake. Lakini unafukuza mke, unaacha mke, unampa talaka mke. No. Imagine unaambiwa rivers of life. Yaani daktari akupima na kuambia una ugonjwa fulani, mwambie asante daktari kwa taarifa. Akisha kupa hiyo taarifa unasema Baba, katika jina la Yesu, daktari ameniambia ndani yangu nayo kansa, ndani yangu nayo kisukari, lakini mimi najua kwako hakuna haya magonjwa. Kutokea nilikotokea haya magonjwa hayapo. Kama magonjwa hayapo kutokea nilikotokea, kwenye mwili wangu nasubiri nini? Kuanzia leo haya magonjwa yanaisha. Unaimba huo wimbo, unaimba huo wimbo, unaimba huo wimbo. Visima, rivers of living water inatengeneza nini? Maji ya uzima yananyonya ule ugonjwa. Bagafu baada ya miezi miwili kwenda kupima, unaambia uko okay. Namtukuza Kristo. Sema amen. Najua nimekufundisha mavitu magumu ambayo yanaweza akawa haja make sense kwako. It's okay, it's good. Lakini kuna siku utanisikia tena nikiyafundisha haya kwenye TV utaelewa. Kama leo hujanisikia vizuri hapo na ukanielewa, ipo siku utakuwa unayasikia kwenye TV au kwenye YouTube nikiwa nayafundisha kwenye viwango fulani vya udhihirisho, hapo utaelewa. Sasa hivi acha baki kama historia tu, lakini wakati utakuja utaelewa kinachokizungumza. Naomba nimalize kusema hivi, injili yoyote ambayo haina udhihirisho ni story. Fika mahali choka kusimulia hadithi za Biblia. Oh, Yesu alifanya, Paulo alifanya. No. Hivi leo ikitokea nafasi unatakiwa Biblia iandikwe, itaandikwa ni kuhusu wewe mtumishi. Yaani leo inatokea okay, tunaacha nafasi Biblia iandikwe matukio. Asheri alipotembelea Mkundi Sheli akafanya ibada pale, yaliyotokea ni yapi? Nini kitaandikwa? Tarehe 15 ya mwezi wa 12 Dennis aliposimama madhabahuni akahubiri Injili, nini kitokea pale? Kama hamna matukio, manake bado Injili haijawa dhahiri kwetu. Imebaki kwa nini? Kwa hadithi. Hatutaona raha ya wokovu, hatutaiona raha ya wokovu mpaka pale tukapoamua kuanza kuhusika huu mwili na kufanya huu mwili ukafa, tamaa ya mambo ya duniani ikaisha, ukabaki mtu ambaye unaishi kwa ajili ya Kristo. Hapo ndipo utaanza kuona matukio ya kimungu yakitendeka. Ama la, watu walioponywa kansa utawasikia kwa wenzako. Isaka analima sehemu kipindi ambacho sio cha msimu wa mavuno na anavuna. Unaona hali ya kawaida? Yaani kipindi ambacho ni cha jua kali, sio cha mavuno, yeye ndo analima afa anavuna balaa. Amen. Yusufu yuko Misri, bila sema kila jambo alilokuwa akilifanya kwa mikono yake lilikuwa na matokeo makubwa. Peke yake. Danieli anafanya matukio mpaka mfalme anasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anaishi ndani yake. Wewe hapo ulipo unaikariri Mathayo ukaihubiri, haina maana yoyote. Kama na uwezo wa kuhubiri Mathayo bila udhihirisho, nimekudanganya. Sasa tutaendeleza wakati mwingine. Kuna level ngapi nimekutajia? 3. Kuna level ya kukua na kuwa mwana, hiyo ni nyingine, achana nayo. Level ya kukua na kuwa mwana, kuna vitu anayefanya ni mwana peke yake. Kuna level ya kukua na kuwa na hanga, njaa ya vitu vya Mungu. Hiyo ndio ile kwenye Ufunuo kuna kutana na wazee. Kazi yao ni moja tu. Wanainama, wakiinuka na mwangalia Mungu anasemaje? Mtakatifu. Wanainama tena, wakiinuka wamejifunua vingine, mtakatifu. So wanakuwa na shauku mara zote ya kumuona Mungu. Toka wameanza kusema mtakatifu, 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 mpaka hivi wanavyoongea. Wakiinua hivi, wanaona ufunuo mpya, wanaitwa wazee. So wamekaa na Mungu for years. For years wamekaa na Mungu, lakini bado kila wakiinama hivi, njaa inazidi kuongezeka ndani yao. Hiyo level nyingine inakuwa ya ngapi hiyo? Ya ngapi? Ya nne. Nimetaja mbili hapa, inakuwa ya tano. Kuna level nyingine hiyo inaitwa the level of encounter. Hiyo unakutana na Mungu. Hiyo ni wewe na Mungu peke yako. Kuanzia hapo hautaongea ushuhuda wa mtu mwingine. Hapo kila ukisimama, Mungu akanitokea akaniambia, nilipokuwa sehemu fulani Mungu akafanya. Hizo ndio level ambazo kina nani sasa hivi wanatembea nazo Mwakasege. Nilipokuwa Arusha, nilipokuwa Mwanza, nilipokuwa, anataja matukio ambayo yeye ameyashuhudia kwa macho yake. Hapa hakuambii tena historia za Biblia. No, level ya encounter. Hiyo level ambayo umekutana na Mungu wewe, amekutokea wewe. Unakuwa na ushuhuda kwenu na Mungu. Mungu aliponitokea nikafanya hiki na kile. Alafu level ya mwisho ndio the realm of love. Hiyo ni level ya mwisho. Kila level yote ya ukuu unayozungumzia kuhusu Mungu, lazima ya mwisho ni nini? Upendo. Kwa sababu Mungu ni nani? Ni pendo. So ukifika mwisho kabisa huko unakutana na yeye. Alafu anakuambia wewe, anasema as he is so we are. Sisi tupo kama alivyo yeye.
Hiyo level ya upendo ndio level ambayo sasa hufanyi kitu kwa sababu ya kutaka chochote. Unafanya kitu kwa sababu ya Mungu anataka ufanye. Basi.